La msanii Harmonize pamoja na mwanadada Kajala limeanza kukolea upya baada tu ya kuweza kurudiana. Tunafahamu Harmonize alipokuwa na Kajala hapo nyuma aliweza kufanikiwa kumnunulia Range Rover mbili, lakini baadaye walivyoachana Harmonize hakuwa na iana wala kusema kumnyang'anya wala nini, aliweza kumwachia na Kajala akaendelea kudrive kama kawaida. Sasa leo penzi limezidi kukolea na Harmonize ameanza tena kumfanyia vitu vizuri Kajala kwa kile kitendo cha kuweza kumpa heshima yake kubwa ya kurudiana naye. Yani Kajala baada tu ya kuweza kukubali kurudiana na Harmonize wameamua kufanya siri penzi lao, lakini tumeweza kufahamu kuwa Harmonize na Kajala tayari sasa hivi wamerudiana rasmi, na Harmonize ameweza kufanikiwa tena kuweza kumnunulia Kajala gari lingine kama zawadi tu. Unaambiwa gari hilo ni aina ya BMW lenye zaidi ya thamani ya milioni 200. Harmonize ameamua kujitoa kwa Kajala, lakini tumeshawahi kuona Harmonize anapokuwa na mahusiano yake ya kimapenzi huwa anawahudumia wanadada vizuri sana, yani ni mtu ambaye si mchoyo kwa wapenzi wake, na hivyo basi baada ya Kajala kuweza kumfurahisha kwa kuweza kukubali kurudiana naye, basi ameamua kumtunuku gari hilo lenye thamani ya zaidi milioni 200, na Kajala ameweza kufurahishwa sana na zawadi hiyo ya Harmonize ambayo amempatia, kwa sababu ni zawadi nzuri, lakini pia ni zawadi ambayo inaonekana Kajala ni mwanadada ambaye anapenda sana magari, na hivyo basi Harmonize amekuwa akionekana mara kadhaa akiwa anamnunulia Kajala zawadi ya magari, na hivyo kwa sasa hivi amerudia tena kwa kuweza kufanya swala hilo, kumnunulia Kajala gari aina ya BMW. Swala hilo limeweza kuwashangaza sana watu wengi kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumshangaa Harmonize, inakuwaje amerudiana na mtu dakika sifuri tu na ameweza kumnunulia gari lenye zaidi ya milioni 200. Milioni 200 sio hela ndogo, ni hela nyingi sana kwa hapa Tanzania, ambapo mtu ukisema ufanye mambo mengi unafanya mambo mengi kweli kweli, kwa sababu ni hela ndefu sana. Lakini Harmonize hajajali kuhusiana na hela hiyo, kwa sababu penzi lake kwa Kajala ni penzi zito na anampenda kweli kweli mwanadada Kajala. Lakini inasemekana Harmonize anampenda kwa Kajala kwa sababu unaambiwa nyota ya Kajala anapokuwa na Harmonize basi huwa anafanya vitu vikubwa, na hivyo Harmonize anaelewa mchango mkubwa wa Kajala kwenye kazi zake za mziki, lakini pia kwenye biashara yake ya Konde Gang Record, ambapo mpaka sasa hivi haieleweki record label hiyo inaendeshwaje, lakini kipindi alichokuwepo Kajala record label hiyo ilikuwa inafanya vizuri sana, na hivyo Harmonize ameamua kurudiana na Kajala. Watu wengine wanasema pengine anahitaji kazi zake ziendelee vizuri, yani Kajala ni mwanamama ambaye alikuwa anasimamia kazi zake vizuri sana, na hiyo inawezekana ni sababu kubwa ambayo Harmonize ameamua kumrudisha mwanadada Kajala. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kuweza kumzawadia mwanadada Kajala gari hilo lenye zaidi ya thamani ya milioni 200? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.